Ya, mimi niseme kwanza shukrani sana kwa hatua ambayo mmeifanya na kwa kunipa moyo zaidi sana. Kwa niseme Mungu azidi kuwabariki sana kwa hichi kidogo kitu ambacho mmekiniletea. Maana sikutegemea labda inaweza katokea ikawa hivi. Ila Mungu azidi tu kuwabariki ndugu zangu.
Yes.
One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes, Dicho President kwa yake nyuma kamera kwa director Sake. Bwana, kama hujasubscribe fanya kusubscribe na comment, utakomentisha zaidi leo kwenye School of Interview kuna brother na nikupiga naye story, utakwenda kumfahamu na kumjua kiundani zaidi. Hii hapa ni One Day Yes. Bwana, kazi ni kwako kuendelea kusubiri vitu vikali, vitu vigongo kutoka hapa One Day Yes. Brother, mambo vipi?
Safi bwana, wema.
Wema kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Vipi hali yako inaendeleaje mpaka sasa hivi?
Da, kwa kweli hali yangu sio nzuri sana kivile. La, namshukuru Mungu kwa kuwa bado mimi napumua. Ya, naendelea kuona mwanga. Ya, kitu kuna.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Chris.
Chris.
Yeah.
Yes. Labda Chris, awali ulikuwa ukijihusisha na kazi gani?
Nilikuwa nafanya muziki.
Ulikuwa unafanya muziki.
Ndio.
Yes. Labda tungetamani kujua ilikuwaje mpaka ukafikia kwenye hii hatua uko na hali hii.
Niseme tu hatua ambayo nimeifikia hapa, ambayo niko nayo sasa hivi. Niseme ni hatua ambayo ilitokea tu ghafla, ni kitu ambacho kimetokea tu ghafla. Ya, ilikuwa ni tarehe 1 ile ya mwaka mpya. Nilishinda vizuri tu ila majira ya saa 5 usiku. Natoka kuterama maeneo tu. Fika nyumbani. Fungua mlango vizuri, nimeingia mpaka chumbani, nimejiandaa nilale. Ghafla tu nilipatwa na kizunguzungu. Ya, nikadondoka kutoka kitandani mpaka chini.
Yes.
Ya, ikafikia hatua nikaa natapika ya kutosha. Ghafla mwili ukapata ganzi kuanza pale kwenye miguu mpaka maeneo ya pale tumboni. Ya.
Kwa pole, pole sana.
Ishapoa, nilijikuta kwamba hapo nimeshindwa kusimama, kufuata simu ambayo ilikuwepo kitandani nipigie mtu ili nipate msaada. Inibidi nilalamike tu kwa nguvu, watu wakanisikia, akaja kavunja mlango, akaja kanyanyua pale chini ambapo nilikuwa nimedondoka mimi. Kanipandisha kitandani. Hapo hapo hivyo nikapatwa na ugonjwa huu, sikupata tena kusimama. Na mpaka sasa hivi naongea na wewe, mimi ni mtu wa kunyanyuliwa nyanyuliwa kama jinsi mnavyoona. Kunyanyuliwa. Ya, kitu kama na hicho.
Aisee.
Ya.
Inatisha sana.
Ndio.
Yes, na labda tungetamani kujua hali ambayo ulikuwa nayo kipindi hicho ungali unapata ugonjwa mpaka leo tarehe 21, utofauti uko wapi?
Hali ambayo nilipata hiyo tarehe 1 na mpaka sasa hivi hapaja kuwepo tofauti yoyote ile. Ya, bali tu ndo nazidi kuona yanazidi kuwa vibaya zaidi. Maana najikuta napata vidonda kama hizi mlivyoona vidonda, japo nimevaa masuruali hamjayaona. Ya, nimeficha ficha kitu kama na hicho. Ila nimepata pata vidonda hivyo kutokana na moto. Ya, maana kuna siku nilipatwa na baridi kali, ikabidi niombe jiko nipate ile joto. Lakini ile joto lilikuwa tu kama la sijui niseme nini. Nilipoweka jiko kwenye miguu yangu hapo, nikawa nipo busy kidogo na simu huku. Moto kumbe huku unapanda, mimi unaniunguza, mimi nilikuwa sijui chochote kinachoendelea. Maana ganzi ambayo niko nayo sasa hivi ndugu yangu, hata unaweza ukanichana kisu hapo sitokusikia na sitosikia maumivu yoyote yale. Ya, hiyo ganzi, nani hiyo jiko ilivyokuwa baada ya nusu saa nilipokuja kujigusa nikasema, mbona nimeungua? Vidonda vikubwa kuanzia hapa mpaka maeneo haya ni vidonda kabisa pande zote mbili kama unavyoona. Kwa nikawa najikuta naona kwamba hali imekuwa mbaya zaidi. Ya, kitu kama na hicho.
Yes, na labda upande wako ugonjwa unakutibiwa kwa madaktari wa hospitalini au vipi madaktari wa kienyeji manyumbani kwetu?
Kwa kweli nilipoanza kutibiwa nilianza na mambo ya kizungu ya kidaktari. Lakini mpaka sasa hivi ikaja kuonekana kwamba hii issue sio ya kufanya kwenye mambo ya kizungu. Natakiwa ifanyike kiasili. Kwa ndio hivyo nipo kwenye pilika pilika za kufanya mchakato na kuomba michango sehemu mbalimbali ili nipate matibabu kwa waganga wa kienyeji, kitu kama na hicho.
Yes. Vipi upande wa wasanii wenzako, labda kuna msanii ambaye anakusupport mpaka sasa hivi au vipi?
Ya, yupo rafiki yangu sana ambaye anaitwa Frank Show. Ya, ndo msanii pekee ananisupport.
Yaani ndo ambaye anakusupport anakushika mkono, hakuna mwingine kabisa?
Kwa kweli ndo mwenyewe huyo, sijamuona mwingine.
Yes, labda ningetamani neno moja kwa watu ambao wasanii wenzako mlikuwa nao kwenye raha, lakini kwenye shida sasa hivi wamekukimbia ama wamekutoka.
Ah, so unajua kwenye maisha haya Siwezi nikamlaumu yoyote, maana kila mtu ana mambo yake na kila mtu ana moyo wake. Kwa siwezi nikasema neno lolote baya au nzuri kwa msanii au kwa mtu yeyote yule, ila tu hili ni jambo tu la kufanyaje, la kujisikia kuja kumuona mtu au vipi. Kwa akijisikia kuniona, kuja kuniona ni jambo la heri. Ya, kwa sisi nikasema neno lolote lile baya au zuri ya kwa msanii yote yule.
Labda tukirudi upande wa magonjwa, maana huwa kuna mtu anahisi ugonjwa kweli, tukiangalia ni ugonjwa wa kawaida ama ugonjwa umesababishwa. Upande wako inakaje?
Kwa kweli inawezekana yote. Inawezekana imesababishwa au ni ya kawaida. Siwezi nikajua. Ila mimi kwa mtazamo naweza na kwa fikra zangu na nahisi ni wa kusababishwa. Ya, kusababishwa. Ya, maana mimi nilikuwa nipo mzima tu. Nilikuwa nipo mzima, nimeshinda niko vizuri. Najiandaa kesho na safari zangu, ghafla tu usiku ikatokea ikawa hivyo. Yeah.
Kweli unahuzunisha.
Yaani sana kwa kweli, yani kitu ambacho kinaniumiza sana. Maana kimeniharibia mambo yangu mengi sana.
Na hivi kwenye hizo harakati ulikuwa na ngoma ambayo ulikuwa hujaiachia au vipi?
Yeah, kipindi hicho ndo tulikuwepo na ngoma na Frank Show. Yeah, ilikuwepo mezani ambayo tulikuwa tunaifanyia fanyia mchakato itoke. Yeah.
Na labda tungetamani kujua upande wako kama au kwa unavyoona wewe itakuwa imesababishwa na wasanii wenzako au mambo mengine tofauti na kwenye sanaa?
Ah, mimi sidhani kama inaweza kuwa mambo ya sanaa. Sidhani, maana mimi sinaga bifu na mtu. Na sinaga chuki na mtu yeyote. Na mimi ni mtu wa watu. Labda inaweza kusema kwamba inaweza kutokea labda kwenye familia au majirani. Yeah, inawezekana ila sijui. Maana si mtu anaisha ajui wabaya wake ni wakina nani. Yeah, ajui wazuri wako ni wakina nani. Ipo hivyo. Yeah.
Yes, bado tuendelea, tuko hapa hapa na DJ Prince na ngoma yake Augustine nyuma kamera kwa director zake. Sasa blaza, ningetamani kujua upande wa wanasanaa wote hapo kwetu chini, labda ni msanii yupi ambaye alijitolea kukupatia support kwenye hii hali?
Yeah, yupo ambaye ni Frank Show.
Frank Show.
Yeah.
Peke yake ndo amejitolea.
Yes.
I see. Vipi wasanii wengine wa hawajapata taarifa kuwa unaumwa au vipi?
Mimi sijui na sidhani kama wanaweza akawa hajapata taarifa. Maana ni kitu ambacho sasa hivi kipo viral. Yeah, lazima atakuwa wanajua. Labda tu hawajajisikia. Yeah, kutoa support au kuja kuniona.
Yes, Vipi upande wa majirani nao pia wametoa support yao vipi?
kama nacho. Kuna baadhi ambao wanao moyo. Si unajua kutoa ni moyo ndugu yangu. Yeah, kutoa ni moyo. Yeah, ila kuna baadhi wanaojisikia kutoa na wengine hivyo. Yeah, ila sisi nikalaumu yeyote yule.
Unaweza ukalaumu yeyote.
Yeah.
Lakini mtu waga akipatwa na kitu, kuna mtu waga anashuku, labda nilifanya kosa fulani ama nilimkosea mtu fulani, nilikuwa na bifu na mtu fulani. Upande wako?
Ya, yote mimi nishawahi kuyafikiria sana tu. Nikaja kuangalia ndani yake nikasema hamna, mimi sijawahi kuishi na ubaya na mtu yeyote yule. La, ni kitu nilichokufikiria tena labda kwa upande wa wanawake, nikasema upande wa wanawake huko hakuna ubaya wote. Nikasema nikajikuta akili imechoka. Nikasema labda kuna vigisu vingine, labda kuna watu wengine ambao nimewachukiza, alafu mimi sijui ile kosa langu. Inawezekana ya.
Yes, na pia hapa kwetu kuna tabia nyingi sana za vijana. Wao wakishakuwa wamejipata kidogo wanaanza kuingia kwenye anga za wake za watu, wengine mara kuchukua vya watu, wengine mara kuongea mambo ambayo hayastahili kwa kukosea mama heshima. Labda upande wako?
Da, inawezekana kwa kweli kama ninavyokuambia. Lakini mimi sina tabia hizo. Yaani kila mtu anayenifahamu mimi anajua tabia zangu zikoje. Na hata nijipate vipi siwezi nikafanya ujinga kama na huo. Eti kwamba kuingilia mwanamke wa mtu au kufanya dharau kwa watu wengine kisa nimejipata, hapana. Siwezi nikafanya hivyo, maana sote ni binadamu. Na kila mtu ameandikiwa wakati wake wa kupata.
Yes, na sisi watu wa One Day Yes tuliposikia taarifa hizi kuwa msanii kutoka Checheni anaumwa ama amepatwa na tatizo kama na hili, tumeamua kukuletea kitu kama support ama kama msaada kidogo kwako. Tungeomba ukipokee.
Ila samahani kidogo. Sorry. Kupokea si unajua na matatizo jamani.
Haina shida kaka.
Ya, mimi niseme kwanza shukrani sana kwa watu ambao mmeifanya na kwa kunipa moyo zaidi sana. Kwa niseme Mungu azidi kuwabariki sana kwa hichi kidogo kitu ambacho mmekiniletea. Maana sikutegemea labda inaweza katokea ikawa hivi.
Ila Mungu azidi tu kuwabariki ndugu zangu.
Yes. Ila usijali pia na sisi watu kama One Day Yes tungetamani kidogo tukuishi ama tukupatie maneno kidogo ya faraja. Tunakutakia heri kuwa Mungu atakusaidia, atakutangulia kwa kila hatua utakayopitia.
Asante sana na nyinyi pia Mungu azidi kuwabariki kwa hatua ambayo mnayofanya na moyo ambao mmezidi kunionyesha.
Yes.
Ya, naombea sana kwa Mungu mzidi kupambana na kuonyesha moyo huko, sio hata kwangu, muendelee kwa hata kwa watu wengine. Maana binadamu wote tuna madhaifu.
Yes.
Ya, kitu kama na hicho.
Okay, lakini tungetamani kujua kuhusu lifestyle yako, vipi umeshaoa vipi?
Lifestyle, mimi niliwahi kuoa. Niliwahi kuishi na mwanamke. Na nilizaa naye mtoto mmoja.
Nilizaa naye mtoto mmoja.
Ya, ila sasa hivi mimi nipo single maana tulishindana tabia. Mwanamke akaenda nyumbani kwao, mimi nikabaki nipo single.
Kwa ndio ikakuwa hivyo.
Yes.
Vipi masuala ya chumba?
Mimi ni kijana, mimi ni kijana wa chumba tu, siwezi nikakosa wachumba.
Yes.
Lazima wawepo.
Yeah. Lakini kwenye hii hali yako ushaona mchumba wako hata mmoja au vipi?
La, hiyo ni lazima waonekane. Lazima, sababu si wananipenda. Lazima waonekane. Yeah.
Bwana, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes, ulikuwa nami mwanzo mpaka this time. Nakwenda kufunga kibaro kama hivyo ni DJ Prince Style nyuma yake nyuma kamera niko na director Sake. Kama hujasubscribe fanya kusubscribe na comment, utakumetisha zaidi. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.